Two or legs straight and come to Chaturanga.
Chaukeni Ngai ni mwalimu wa mazoezi wa mjini Hong Kong, na huu ndio utaratibu anaotumia hivi sasa wa kuwa mubashara mtandaoni.
Rise up to cobra or up dog. Exhale, downward facing dog. Super inhale, take the right leg up high.
Wafanya mazoezi wanaungana naye kwa njia ya mtandao kwa lengo la kuziweka vyema afya zao wakati huu wanapolazimika kutumia muda wao mwingi wakiwa wamejifungia ndani.
Use your inner thigh lift. And inhale, keep your head up and right knee. Inhale, extend your left leg. Exhale, cobra.
Huu ni utaratibu unaowasaidia watu kutoa jasho wakiwa kwenye makazi yao na huku wakiimarisha afya zao.
Now you use your right arm, pull your torso upright to gentle.
Where prayer has been offered, as I have said in the introduction, for over 1300 years,
Uingereza, kama ilivyo kwa nchi nyingine zilizoendelea, ibada nazo zinaendeshwa mubashara kwa njia ya mtandao.
for the love of several mothers, actually.
Hali hii imewalazimu viongozi wa dini kuwa na watu wachache sana kwenye nyumba za ibada na wakilazimika kufunga kamera zinazorusha matangazo ili waliosalia wote washiriki wakiwa nyumbani. Mchungaji John Dobson wa kanisa hili la mjini Ripon, Uingereza, anasema watu wanahitaji ibada, hivyo watumishi wa Mungu wanapaswa kuhakikisha hilo linawezekana hata kama mikusanyiko haipo.
Greetings from Ripon Cathedral as we celebrate Holy Communion on a far from typical Mothering Sunday.
Wurdest du getauft. Der Herr vollende an dir, was er in
Huko Vienna, Austria, kampuni za kutoa huduma za maziko zimeanzisha programu maalum kwa wateja wake kushiriki ibada ya mazishi wakiwa mtandaoni. Baadhi ya kampuni zimekuja na utaratibu huu wa bure kabisa kwa wateja wao wanaotakiwa kutumia mtandao wa Zoom na kufuata taratibu zilizowekwa ili kupata huduma. Kwa utaratibu huu, watu wachache sana wataenda kuzika, lakini ndugu na jamaa wengine wenye msiba watafuatilia mubashara ibada ya maziko ya mpendwa wao bila kwenda kukusanyika makaburini. Nchini Singapore, baadhi ya ma-DJ nao wameona wasikae wapweke wakati huu wa maambukizi ya corona. Kwa kutumia mitandao, wanawaburudisha mubashara wateja wao ambao kwa sasa hawawezi kwenda kukusanyika kwenye nyumba za starehe. Wateja wanalazimika kuburudika wakiwa kwao na kuwasiliana mubashara na ma-DJ kwa kuchagua nyimbo wazitakazo na hata kuwa na mazungumzo na watu wengine waliopo kwenye kurasa zilizofunguliwa. Hivyo ndivyo wenzetu wanavyofanya kwa kukusanyika kimtandao. Raymond Nyamwihula, Azam News.